Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa WikiElimu. Kwa majina anaitwa Victor Anselimi. Leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu nimekuandalia mada inayohusiana na ugonjwa wa pumu, kitaalam asthma. Pumu au asthma ni ugonjwa unaosababishwa na mkazo wa ghafla, yani spasm, na kuvimba kwa njia ya hewa. Hii husababisha kifua kubana, kukorota, kupumua kwa shida na kukohoa. Pumu husababishwa na kuvimba kwa njia ya hewa. Wakati shambulio la pumu linapotokea, misuli inayozunguka njia ya hewa hubana na sehemu ya ndani ya njia ya hewa huvimba na kusababisha kupungua kwa upana wa njia ya hewa. Hii inapunguza kiasi cha hewa kinachoweza kupita na kuyafikia mapafu kwa uharaka. Lakini vile vile kwa watu ambao ni sensitive, yani wenye hisia kali, dalili za pumu zinaweza kuchochewa kwa kuvuta hewa yenye vitu vinavyosababishwa na mzio, yani allergy. Lakini vitu vya kawaida vinavyochochea kutokea kwa shambulio la pumu ni pamoja na nywele za wanyama, vumbi, mabadiliko ya hali ya hewa, mara nyingi hali ya hewa ya baridi, kemikali katika hewa au katika chakula na mazoezi pia. Maambukizi kwenye mfumo wa hewa kama mafua, hisia kali au msongo wa mawazo, kuvuta tumbaku, na mara nyingi kwa wagonjwa wengine aspirin na madawa mengine aina ya non-steroidal anti-inflammatory drugs huchochea kupata shambulio la pumu. Na watu wengi wenye pumu huwa wanapata shida ya kupumua wakati wa shambulio la pumu, na baada ya shambulio la pumu mgonjwa hurudi katika hali yake ya kawaida mpaka atakapopata shambulio lingine. Lakini vile vile mashambulizi ya pumu yanaweza kudumu kwa dakika kadhaa mpaka siku kadhaa, na yanaweza kuwa hatari iwapo njia ya hewa imezuiliwa au imeziba. Hivyo basi, dalili za pumu ni pamoja na kikohozi kikavu au chenye makohozi, kupumua kwa shida kunaongezeka baada ya kufanya mazoezi au shughuli nzito, kukorota kunaweza kuongezeka zaidi usiku au asubuhi sana, kukorota kunaongezeka kutokea na kisha kutoweka bila dawa yoyote. Kunaweza kupungua kwa kutumia madawa yanayofungua njia ya hewa, yani bronchodilators. Kukohoa kunaongezeka mtu akivuta pumzi au hewa baridi. Kunaongezeka ukifanya mazoezi, kunaongezeka mgonjwa akipata kiungulia. Kwa kawaida hali hii huanza ghafla. Lakini vile vile kuna dalili za dharura, mfano rangi ya kibluu kwenye mdomo na uso. Hali hii huashiria kuwa mgonjwa anakosa hewa ya kutosha, kupungua kwa uchangamfu na kusinzia sinzia, kuchanganyikiwa wakati wa shambulio, kupata shida sana kupumua, mapigo ya moyo yanayoenda mbio, uoga na wasiwasi uliopitiliza unaotokana na kupumua kwa shida. Nenda kwenye chumba cha huduma ya dharura ikiwa shambulio la pumu linahitaji dawa zaidi kuliko ilivyopendekezwa ili kutulia, dalili zinazidi kuwa mbaya au haupati nafuu hata baada ya kutumia dawa uliopewa na daktari, unapata shida ya kupumua, unashindwa kumaliza sentensi bila ya kuvuta pumzi pindi unapozungumza, umeanza kushikwa usingizi au umeanza kuhisi kuchanganyikiwa wakati wa shambulio la pumu, unapata shida sana ya kupumua japo umepumzika bila kufanya kazi au shughuli yoyote, una maumivu makali ya kifua. Kwa dalili hizo, wahi chumba cha huduma ya dharura. Ujuzi au mambo ya muhimu unayohitaji kuyafahamu ili kujitunza vyema ukiwa na pumu ni pamoja na kujua dalili za pumu, kuwa na namba ya simu ya daktari au mtoa huduma wa afya inaweza kuwa ya msaada wakati wa dharura, kujua mambo ambayo husababisha au kuchochea pumu yako kuwa mbaya zaidi na nini cha kufanya wakati hali hiyo inapotokea. Watoto wenye pumu wanahitaji msaada mkubwa shuleni, wanaweza kuhitaji msaada kutoka kwa wafanyakazi wa shule ili kudhibiti pumu. Dalili za pumu zinaweza kupunguzwa kwa kuepuka vitu vinavyochochea kutokea kwa shambulio. Kama una mzio na kitu fulani na kinakuletea matatizo, kiepuke. Matandiko ya kulalia yanapaswa kufunikwa vyema ili yasipate vumbi. Ondoa mazulia kwenye vyumba vya kulala na safisha mara kwa mara. Vifaa na dawa za kusafishia nyumba visiwe na harufu kali. Jitahidi kupunguza unyevunyevu ndani ya nyumba, rekebisha sehemu zinazovuja. Hii itazuia kufunda kwa nyumba. Ikiwa mtu ana mzio, yani allergy, kwa mnyama ambaye hawezi kuondolewa nyumbani, mnyama huyo asiruhusiwe kuingia kwenye chumba chake cha kulala, na kama ikiwezekana mnyama huyo aondolewe kabisa kwenye nyumba anayokaa mgonjwa. Jambo muhimu zaidi ambalo familia ya mtoto mwenye pumu inaweza kufanya ni kuondoa moshi wa tumbaku nyumbani, Kuvuta sigara nje ya nyumba haitoshi. Wanafamilia na wageni ambao wanavuta sigara, japo wamevutia nje, wanabeba mabaki ya moshi ndani ya nguo na nywele zao na kuleta ndani. Hii inaweza kusababisha dalili za pumu. Watu wenye pumu pia wanapaswa kuepuka hewa iliyochafuliwa, vumbi ya viwandani na mvuke unaokera unaotoka viwandani na majumbani kwa kadri inavyowezekana. Hakuna tiba ya pumu inaweza kukuponyesha kabisa, lakini dalili wakati mwingine hupoa kabisa baada ya muda fulani na matibabu. Kwa usimamizi ulio bora, kujitunza binafsi na matibabu, kwa watu wengi wenye pumu wanaweza kuishi maisha ya kawaida kabisa. Nakushukuru kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Kwa maelezo na mafunzo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.WikiElimu.com. Asante.